Waziri wa mambo ya ndani ya nchi Mheshimiwa Mwigulu Nchemba ameongoza zoezi hilo la kitaifa katika uwanja wa Lake Tanganyika mjini Kigoma, ambapo kamishna wa polisi operation na mafunzo nchini Nsato Marijani amesema silaha hizo zimepatikana kwa njia ya kusalimisha, kukamatwa na nyingine zimepita muda wake wa kutumika, huku mkoa wa Kigoma ukiongoza kwa kuwa na sehemu kubwa ya silaha.
Tumechagua zoezi hili kufanyika hapa mkoa wa Kigoma kwa sababu takwimu za uhalifu zinaonyesha mikoa ya ukanda huu ndiyo yenye silaha nyingi zaidi zinazokamatwa katika matukio mbalimbali.
Kimkakati kuhakikisha kwamba hili haliwi tishio. Tunataka katika kipindi kifupi kijacho swala hili liwe historia.
Naye mwakilishi wa kituo cha uratibu na udhibiti wa silaha katika nchi za maziwa makuu na pembe ya Afrika, naibu kamishna Esaka Mugasa amesema tatizo la kuzagaa kwa silaha linahitaji juhudi za pamoja za nchi zote kutokana na madhara yake katika jamii.
Tatizo la uzagaaji wa silaha haramu ndogo ndogo na nyepesi sio tatizo la nchi moja au ukanda fulani, bali ni janga la dunia nzima. Ndio maana nchi wanachama wa RECSA katika juhudi zingine wanazofanya wamedhamiria kwa dhati kuteketeza silaha haramu zinazokamatwa au zilizomaliza muda wake.
Kwa upande wake, waziri wa mambo ya ndani ya nchi Mheshimiwa Mwigulu Nchemba amewataka wananchi kuunga mkono jitihada za kudhibiti silaha ndogo na nyepesi zinazoingia nchini kutokana na hali ya machafuko katika nchi jirani, na kwamba bado silaha nyingi ziko mikononi mwa watu, hali ambayo inahatarisha usalama.
Niendelee kutoa rai kwa kila Mtanzania kutimiza wajibu wake. Usipate taarifa zinazohusu watu kuwa na silaha haramu ama watu kumiliki silaha kinyume cha taratibu, alafu ukasema hili ni jambo la polisi.
Ni zaidi ya bunduki 5,000 ambazo zinateketezwa leo hii hapa katika uwanja wa Lake Tanganyika mjini Kigoma, silaha ambazo zimepatikana kutokana na matumizi haramu ya silaha katika mikoa mbalimbali nchini. Nikiripoti kutoka uwanja wa Lake Tanganyika mjini Kigoma, ni Deogratias Nsokolo wa ITV.